Utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia. Jibu lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama, ambao wangekusaidia wangekuinua, ndo wanakutesa. Kula kwako ni vigumu, kulala ni tabu, vumilia yatima. Mawazo yako ni mengi, hauna ndugu, hauna tarafiki, hao wanakusumbua yatima, kufanya makosa kwa nguvu, hao sio wema, hawana la jema. Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Yeah. Uyatima baba unaumiza pale watu wakikutenga, wanakuona mbaya, wanakutenga kwa sababu ya uyatima. Vipigo na manyanyaso kila kukicha vinakuchanganya, huna mama wala baba wala mjomba wa kukutetea, kulazimishwa mapenzi, kutwa kubakwa, vinamchanganya yatima. Oh baba baba baba, oh baba baba baba, vinamchanganya yatima.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Marhaba. Hali yako? Mwenye nyumba nimekuta?
Hayupo, ametoka kidogo.
Ametoka. Ana muda gani ameondoka?
Sasa hivi. Ndio ameenda.
Kwa tumepishana eh?
Eh.
Poa. Lakini samahani. Uwezo wako waona watu wawili wanaishi hapa, baba na mtoto wake. Ghafla nilivyofika hapa nimekukuta wewe. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Jeni. Na samahani usiniulize mambo mengi. Mimi mgeni hapa.
Ah. Kumbe mgeni?
Ndio.
Ah, Poa, basi haina shida. Akija mzee Joel mwambie kwamba mimi nimetoka, nilikuwa nakuja kumuona mara moja.
Na nitamwambia ni nani?
Akija mwambie Smith alikuja kuona.
Haya. Haya.
Sawa?
Ndio.
Nani?
Smith.
Ah. Ah. Poa, baadaye.
Sawa.
Ah, kwa mimi naenda.
Haya.
Take care.
Haya.
Uyatima,
Tare. Oh, naona umefika mwanangu, umezunguka zunguka, umenitafuta mpaka umenipata. Nilikuwa nimechili zangu hapa, napunga upepo kidogo.
Mwanangu. Mimi hapa nautafuta.
Niambie basi. Maana nimekutafuta kwenye simu haupatikani, simu yako unayo lakini naona haipatikani mtandaoni.
Baba, hata kama ungenipigia kwa muda ambao mimi nilikuwa nimetulia zangu pale nyumbani, wala singepokea.
Au sio? Basi nipe uhondo.
Mwanangu, issue ni hivi.
Issue gani?
Mimi nimeamka asubuhi nachomoka. Na baada ya kurudi mida msosi mchana, nikatimba nyumbani.
Ikawaje?
Mwanangu, nikakuta kuna bonge la asali.
Kuna maana gani?
Alafu nimewaza sana kabisa mpaka kidogo na mzee nimpe hongera sababu amejiongeza sana. Kwamba mimi nimezunguka sana, ngoja nikwambie.
Niambie.
Mzee amepokea mgeni pale nyumbani.
Wow.
Na huyo mgeni ni mtoto wa kike. Bonge la mrembo. Mwanangu, Johnson mnafanana. Upande wa weupe, upande wa weupe mnafanana. Alafu yule mtoto kumuona tu nikashtuka. Hivi ni baba ameoa au? Baada ya pale akanitambulisha kwake kwamba oh, moja mbili tatu ni yatima, kwamba amemchukua na kaka yake, lakini ameona yeye amchukue yeye, ana nafasi ya sehemu ya mtu mmoja. Mwanangu, hivyo nikatulia hivyo, na akanisisitiza kwamba eti nimuone kama dada yangu. Na ile kama dada yangu, lakini mimi roho bado nimesukuma nimuendee yule mtoto nimuingie. Unaona? Na isitoshe ani toka nimuone. Toka nimuone, nimekosa amani, nikaona basi ili swala labda Johnson atanisaidia moja mbili tatu ni nipate kumuingia vizuri.
Unajua nikwambie kitu? Sawa, umezungumza mengi, nimekusikiliza kwa makini, kadhani ni hondo nzuri, kumbe unaniletea ujinga kama huo mwanangu. Unajua nikwambie kitu mwanangu? Tare wewe ni rafiki yangu mwanangu. Toka utotoni tuko na niko na wewe. Nikadhani unasema na piskari ambayo babangu kaniletea, kwa hiyo nataka nimuoe, nataka nitoe mahali, nataka nichumbie, nitoe kila kitu ili mradi nimweke ndani. Lakini kumbe maskini ya Mungu yatima. Bro, yatima. Hebu tutizame kwanza vizuri. Yatima. Hapana, sikushauri kwa hilo. Sikia nikwambie kitu. Kama unaona dada yako huyo, mchukulie kama dada yako. Babako ana kitu kikubwa anakufundisha, ana maana yake kubwa. Hebu sikiliza la mkuu, usije ukavunjika guu. Unaona? Mimi nakwambia kwamba mtoto wa kike yule ana shida yake na ni yatima. Mpaka babako anamchukua. Jua ameona ana shida gani bro. Uwe muelewa, use your common sense my friend. Okay? Wherever you are, be serious. My friend. Mimi sina kushauri. Na kushauri ni kwamba sikiliza yule ambaye akwambia babako ana maana kubwa. Alafu sikia, kwa sababu nilikuwa nimechili hapa, nilikuwa nasubiri mtu hela kwenye account, naona kwamba haijafika. Nataka nikamcheki tena, nione kama atanitumia kwa sababu naenda kufanya biashara fulani. Nitakucheki mida ya jioni. Lakini kwa ushauri bro, msikilize babako. Dada yako bro. Kesho nitakuja kuwa shemeji yako, okay? Maybe tutaonana later, okay? Mimi ngoja nitembee bro. Baadaye.
Kwa ndio maana nizuia unataka uniwahi.
Hapana mwanangu, nitakuja kwenye simu nitaongea yote.
uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, Kaka, utaisha dada, mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia, jibu lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama.
Hey, Jenny. Jenny. Njoo hapa mama.
Shikamoo baba.
Marahaba au jambo mama?
Sijambo baba.
Sawa. Umeshindaje mama?
Niko sawa.
Uko vizuri eh?
Eh. Na baba, kabla sijasahau, kuna mtu amekuja kutafuta hapa nyumbani na akaniambia nikwambie kwamba kuna mtu amekuja kumtafuta.
Ndio.
Sijui jina liniambia.
Kuja kuniona hapa?
Ndio.
Mwanaume, mwanamke?
Mwanaume ameniambia kwamba anaitwa Smith.
Smith. Oh, okay, Smith namfahamu. Ile rafiki yangu ndio tunafanya naye biashara yule.
Ah.
Najua tu muda wote tutakutana naye atakuja kuniona.
Haya.
Haya mama, hamna shida.
Sawa.
Okay. Sasa mama, kama kuna vitu tunafanya ndani, hamna shida, wewe endelea na kazi. Kama vipo basi, kama vipo relax mwenyewe. Hamna shida. Okay. Angalia kitu chani hapa.
Baya wanakutenga kwa sababu ya uyatima, vipigo na manyanyaso kila kukicha vinakuchanganya.
Mzee. Bali tuwashe.
Una mama wala baba wala mjomba wa
Ya chapo leo siku kibao. Unajua imetokea kati huko yani
Kwa hiyo mwanangu sukume hiyo.
kukutetea, kulazimishwa mapenzi kutwa
Mapya.
Napenda wasina.
kubakwa vinamchanganya
Kweli.
Sema kipengele.
yatima. Baba, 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 vinamchanganya yatima.
Team Striker. Team Striker ndio inaibeba mwanangu sasa hivi. Na mwanangu pale Team Striker. Team Striker ndio inaibeba mwanangu sasa hivi. Na nafasi. Mtandaoni vipi?
Sema tu kuna dogo fulani ametoa ngoma ni P-Boy. Na ngoma yake Paradise. Sio poa.
Lini hiyo? Ona sunanali yako unaona zingua mwanangu.
Da. Sio unafeli wapi? Uangalia kibeti cha gesi hicho.
Ana ile mwanangu nali yako. Mwanangu kama P-Boy ameachia ngoma, hapo ni moja kwa moja. Yaani tumsubiri Shobe hapo, nafikiri hapo kuna kitu ambacho nataka kifuatishe pale.
Shobi. Ila nini? P-Boy amenikubalisha. Paradise, Paradise hiyo ngoma kali. Mwanangu, hebu nitolee zigi hapo nilitoe chap chap.
Mwanangu bora sijasikia.
Nikudisie. Nipe zigi kwanza, nipe kamba.
Ah, mwanangu ndio hivyo. Alafu mwanangu nimetembea vibaya, alafu nimeokota mwanangu. Alafu mimi kama mwanafunzi ndio akanipa sana mwanangu ya maandishi.
Nimeokota. Ah.
Hayo mwanafunzi mwenyewe ametembea ovyo.
Unaboa babu.
Kwa nikatie au?
Kata.
Unaona nikatie basi. Mwanangu wewe.
Kata nikutolee misondo.
Au vipi?
Chap chap.
Mwanangu, fanya chap chap mwanangu, alafu vipi hiyo ngoma hujaichukua au?
Ngoma nimechukua, ngoja nitakuonesha tu, sinakwambia.
Paradise maana yake nini?
Paradise wewe una
Paradise, paradise, paradise. Kisari mwanangu. Msela. Sela. Mwanangu fresh. Oh. Mambo vipi? Unatoka machimboni au? Mtena. Vipi? Nini wewe? Aniache.
Wewe vipi? Tulia, wewe vipi?
Unaona? Ongea na sisi basi. Unatoka wapi unaenda wapi?
Sitaki kuongea mengi kwanza mimi nageuka, nigeuke yani uko chini.
Show yako.
Sasa jamani mimi nimekimbia. Wewe vipi? Mimi nimefanya nini?
Wewe tulia. Basi.
Jamani, niache.
Tulia.
Niache. Niache.
Kila kitu mwanangu.
Niache.
Nini wewe?
Au tulia basi.
Wakikutenga na kuona mbaya,
Tulia basi.
Nini?
Vipigo na manyanyaso kila kukicha vinakuchanganya.
Watu wengine una roho ngumu.
Na mama wala baba wala mjomba wa kukutetea.
Wewe kijana. Pole. Umeumia? Wewe. Pole. Pole. Umeumia? Wamekuumiza?
Ndio.
Wapi?
Hapa na huku.
Pole. Basi nyanyuka. Simama kwanza. Pole jamani.
Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia, jibu lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama, ambao wangekusaidia wakakuinua ndo wanakutesa.